Sana mtazamaji wa Manara TV kwa kuendelea kutuchagua kila siku zinavyozidi kwenda, na siku hii ya leo tupo na mtangazaji wa kabumbu ama mtangazaji wa mpira, kwa Kiingereza tumezoea kusema commentator, GHALIB Mzinga. Tuko naye hapa kuzungumza naye mengi sana kuelekea katika michezo miwili mikubwa sana. Bado hatujafahamu hali itakuwaje, lakini tuweze kupata statistics na data kidogo kuelekea katika michezo hiyo, ambapo mchezo wa kwanza utachezwa siku ya Ijumaa, ni Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly kutoka Egypt Cairo, na siku ya Jumamosi ni Young Africans dhidi ya Mamelodi Brazilian Boys kutoka kule jiji la Pretoria. GHALIB Mzinga, kwa mara nyingine tena karibu sana kupitia Manara TV.
Yes. Asante sana, nimekaribia, lakini kabla hujaniuliza swali lolote, naomba kabla hujaingia kwenye maswali, naomba mimi nianze kukuuliza wewe.
Kabla sijaingia kwenye maswali.
Kwanza hongera, unafanya kazi nzuri na uniqueness kwenye lugha.
Naam, asante sana. Ndio. Ndio.
Mimi binafsi, mimi ni mwandishi kwa taaluma, na wakati niko chuo nilikuwa natamani sana kujua lugha zaidi ya moja.
Ndio. Kweli.
Najua Kiswahili vizuri, najua na kiasi Kiingereza, lakini pia nikataka nijue kiasi Kifaransa.
Ndio.
Of course hizo tatu. Nilikuwa natamani sana. Kwa hiyo sikubahatika kusoma Kifaransa. Najua neno moja moja, lakini sikubahatika kusoma Kifaransa. Ambacho umekifanya wewe ndio nilikuwa najiona mimi. Yaani wewe unachokifanya ndio nilikuwa najiona mimi nataka kuwa huko. Umenielewa? Kifaransa chako kimenyoka hivi cha kujifunza darasani au ulikaa katika taifa linalozungumza lugha ya Kifaransa?
Kifaransa changu cha kujifunza darasani. Lugha zote, Kifaransa, Kiingereza, Kispanish nimesoma darasani.
Shule. Hadi Kispanish. Kwa hiyo wewe hapa akija Sergio Ramos fresh.
Tunaruka. Nilisoma tu, pengine ni kutokana na wazazi. Mzazi wangu ni mtu wa tourism sana.
Okay.
Aliamini kupitia mambo ya tourism. Kwa hiyo na kati ya mtu ambaye alikuwa anamshauri sana ni kwamba tourism inahitaji lugha.
Okay.
So tangia mimi naanza la 4, mimi nilikuwa nachukua special classes kwa ajili ya lugha, japo nilikuwa sitilii maanani, mkazo wao ndo umefikisha hapa, na sasa hivi mambo yalivyobuma huko kwenye kulipiana maada ndo tukahamia kwenye journalism.
Okay. Okay, yeah, sure.
Sasa hivi tunaona.
Inafaa hata huko ya hata mimi nilikuwa natamani kuwa mwandishi wa vitabu, lakini kwa bahati nilisoma walimu kidogo nikaacha, nikahamia kwenye journalism.
Ndio.
Lakini journalism kuna fomu ya journalism inaitwa printing for the media.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mimi nikaingia printing, nikaanza kuandika kwenye magazeti na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo kile kipawa ambacho nilikuwa natamani kukifanya katika uandishi wa vitabu nikakihamishia katika journalism.
Ndio.
Journalism ni keki kubwa.
Ni kweli.
Yoyote mwenye talenti yake anaingia anakula upande wake.
Yes, anaingia na kula ndio.
Karibu.
Asante sana.
Yeah.
Bwana, hayo ni machache. Asante kwa kunipa minyama minyama. GHALIB Mzinga ameweza kunishushia minyama kutoka kwa hiki ambacho tunaendelea kukifanya kwenye generation ya sasa hivi. Moja kwa moja tuelekee kwenye mchezo husika.
Yeah.
Mchezo huu unatazamiwa kwa aina tofauti. Haya si makundi Ghalib. Tunazungumzia robo finali Al Ahly na Simba Sports Club. Pengine miaka mingi sana itakuwa imepita ama ni kwa mara ya kwanza wanakutana kwenye robo finali.
Yeah.
Tupe data fupi kwanza kuelekea katika michezo hiyo na mtazamo wako, Simba hii ya sasa hivi na Al Ahly ambayo wengi wamekuwa wakizungumzia inakuwa na mabadiliko makubwa sana inapofika kwenye stage ya mtoano.
Yeah. Nikianzia kwenye neno lako Simba hii, kwenye hiyo Simba hii.
Ndio.
Kabla ya mapinduzi makubwa ambayo Simba ameyafanya sasa hivi mpaka kufikia katika hizi hatua za robo finali, michuano mikubwa ya CAF.
Ndio.
Nyuma ya hapo timu yao ilikuwa ni heavyweight, lakini kwa muktadha wa ndani, yani Tanzania, labda East African Central ile Kagame walikuwa na nguvu hapo. Ukirudi hapo ndo trace back nyuma, sijui 2023, 2003 walifika sijui group stage. Ukitrace back tena utakuta sijui mwaka 93 walicheza finali. Ukitrace back tena sijui mwaka 74 sijui 76 walicheza sijui hiyo nusu finali ya Champions League. Kwa hiyo hii consistency ya ubora ambayo tunaiona hapa sasa hivi ndo kwa sababu wamefanya mapinduzi. But hata iko kipindi cha nyuma miaka ya 2000, 2000 na mpaka kufika 2010 ilikuwa bado akikutana na timu hizi za kaskazini walikuwa wanafanya vizuri. Waliokuwa wanakuja hapa wengi Simba alikuwa anafanya vizuri, kuanzia kwa Haras Hadudu za Misri huko Zamalek alifungwa hapa, si ndio? Ahli aliwahi kufungwa hapa na Simba miaka ya nyuma, sio? Na nyingine. Hayo yanakuonesha kuwa Simba anapokuwa nyumbani, haijalishi anakuja nani, anakuwa favorite. Na wakati huu kipindi ambacho Simba amefanya uwekezaji mkubwa, mapinduzi makubwa katika kabumbu, katika kikosi chake, katika maeneo mbalimbali, hilo limeongezeka maradufu. Sasa kipindi cha nyuma alikuwa anawasumbua, sasa hivi ndo anawasumbua zaidi. Takwimu za sasa hivi ni bora zaidi. Amekuwa akipata matokeo rafiki kwa hizi klabu za Northern Africa ambako tunaamini kuwa investment ya mpira wa miguu ndo kubwa zaidi kule. Performance namba, historia inamuonesha Simba ni favorite. Kwa hiyo hata kwenye mechi hii dhidi ya Ahli bado Simba ni favorite. Of course, hata ukitrace back katika awamu tatu za mwisho walizokutana, Ahli katoa sare moja tu ile ya mabao 2-2 kwenye AFL, lakini Champions League two times zilizopita huko nyuma zote alifungwa hapa Ahli, alienda kubadilisha matokeo katika uwanja wake nyumbani. Kwa hiyo kimsingi hii ni mechi nyingine mpya, lakini bado Simba ni favorite. Kwa Simba hii pengine watu wanaiona katika ligi imekuwa kama goigoi inajikongoja kwa namna moja au nyingine. Of course ingawaje kwamba tunaona hayupo kwenye ubora wake ule ambao tunaofahamu kwa miaka kadhaa nyuma, lakini bado ni timu ambayo inaleta ushindani na ina nafasi pia kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Lakini ili neno kwa Simba hii hilo la kuonekana kuwa inatetereka, kuonekana kama goigoi katika ligi, tofauti katika Champions League. Wakati inapokuja michuano ya CAF, Simba anakuwa tofauti kabisa. Yaani unaweza ukamfunga kwenye ligi kuu, anaweza asicheze vizuri katika ligi kuu, lakini michuano ya CAF inajimotivate automatic. Unaona Simba anabadilika, ana uwezo kubadilisha upepo. Just imagine msimu huu na msimu jana uliopita tuliona Simba katika hatua ya makundi ya Champions League akianza kama goigoi. Michezo ya kwanza kwenda vizuri, alipoteza na Horoya, sijui mambo ya kwenda vizuri, lakini baadaye kwenye raundi ya pili akabadilisha upepo na kwenda hatua inayofuata. Ile ndo maturity. Yaani tunasema sasa hivi Simba wamefikia kwenye hiyo stage ya maturity. Wanakutana na Ahli katika hatua ambayo mara nyingi huwa inawashinda kwenda hatua inayofuata, kwa maana ya hatua nusu finali. Ndo target ya Simba misimu hii ya karibuni kufika nusu finali ya Champions League. Kama target ni hiyo, maana yake kituo kinachofuata ni Ahli. Vituo vilivyopita huku nyuma vingi vilikuwa alikuwa anachemka kwenda hatua inayofuata. Raundi hii ni fursa nyingine upande wake. Anacheza na mpinzani ambaye anamfahamu, wanafahamiana wote wawili. Wachezaji wa Simba sasa hivi 90% wameshacheza na Ahli, wameshaiona wakiwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo naona kuna advantage kwa upande wao, na overall Simba ni favorite uwanjani katika mchezo wa kwanza hapa
Simba ni favorite, wameweka kambi Zanzibar.
Zanzibar.
Mwalimu amelenga nini hasa?
Nafikiri ni utulivu ambao anautaka. Zanzibar ni sehemu nyingine, of course ni Tanzania bara, I mean, ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni sehemu nyingine. Wao wanachezea huku bara. Huku wale wachezaji sio, kuna wachezaji sio kwao Tanzania hapa, Tanzania bara sio kwao, lakini tayari wana nyumba zao, wana marafiki, wana washikaji, wana nini. Kwa hiyo unakwenda Zanzibar, maana yake imepelekwa sehemu nyingine. Process za kutoka Zanzibar kuja kwenye kijiwe chako huku ni ngumu. Kwa hiyo kikubwa wamekilenga ni utulivu, lakini pili kuna facilities. Zanzibar kuna uwanja ule wa Amani, uwanja wa kisasa bora kabisa, lakini nyuma ya Amani pia kuna uwanja mwingine wa mazoezi ambao unaona Simba wanafanyia mazoezi kule. Kwa hiyo lengo ni kwenda kutengeneza utulivu, kwenda kutengeneza mipango yao kule. Ni eneo zuri, hali ya hewa ni nzuri. So nafikiri ndo kubwa zaidi wameliangalia hilo. So mipango yao wakiitengeneza, na Simba Zanzibar wamekuwa wakienda mara nyingi tu. Mara nyingi wanaenda Zanzibar kwenda kutengeneza mipango. Kwa hiyo kama traditional ule utamaduni wao wameenda kutengeneza mipango kule, waje kucheza dhidi ya Ahli hapa.
Khalifa, hayo ni kwa upande wa Simba, tukiwa tunahamia kwa upande wa Young Africans ambao na wao wanatupa karata yao siku ya Jumamosi.
Yeah. Yeah.
Juzi nilifanikiwa kufanya interviews na watu vijiweni kupata maoni.
Yeah.
Mmoja ya shabiki aliniambia kwamba uwezekano wa Simba na Yanga kushinda hapa nyumbani upo wazi, lakini haamini kama Simba na Yanga wanaweza kufuzu kuelekea robo fainali kutokana na uwekezaji wao wa wachezaji na aina ya timu ambazo wanakutana nazo.
Yeah.
Mamelodi na Al Ahly. Unakubaliana naye kwamba hapa nyumbani tutashinda, lakini kufuzu ni kitu kingine unapozungumzia Simba na Yanga?
Kufuzu kitu kingine, yeah, sure. Na hata hiyo kusema hapa nyumbani tutashinda sio guarantee. Hizi ni hatua tofauti kidogo. Champions League, Simba miaka hivi karibuni licha ya ubora wake wote imekuwa ikimsumbua kwenda semi. Young Africans ameenda semi lakini Confederation, wapinzani wa kule tofauti na wapinzani wa huku. Champions League hatua za robo finali mara nyingi inakuwa ni 5 stars, timu zenye hadhi ya nyota 5. Inakuwa hivyo asilimia kubwa. Na Simba amekutana na timu yenye hadhi ya nyota 5, greatest club of all time, GOAT wa mpira wa Afrika. Young Africans amekutana na timu ambayo timu tishio zaidi Afrika kwa wakati huu, umeelewa? Kwa hiyo wapinzani wote wawili ni wapinzani wagumu, so no way ya kurahisisha kusema Simba na Yanga watashinda tu Benjamin Mkapa. Tunatamani hivyo na inawezekana, lakini sio kwa urahisi kiwango hiko. Tuseme kwamba wote watashinda Benjamin Mkapa, hapana. Tusirahisishe mambo. Kwenye michezo ya pili itakayochezwa away, ni mechi ngumu zaidi kuliko hii, lakini maturity ambayo wako nayo Simba, maturity ambayo wako nayo Yanga sasa hivi wamecheza group stage. Simba amecheza sana hizi mechi za away za Champions League miaka ya hivi karibuni, at least ameanza kupata matokeo rafiki katika viwanja vya ugenini. Just imagine kaenda kucheza Mohamed wa tano last season na Wydad kafungwa goli hilo moja, na mechi ilikuwa tough sana. Tena goli lenyewe la uzembe ambao wana point kwamba kuna uzembe ulifanyika hapa. Ile maturity inakuonesha kwamba kuna kitu kimeongezeka. Wameenda kutoa sare Cairo dhidi ya Ahli, sio kwenye AFL. Hiyo inakuonesha tena upande mwingine kwamba kuna kitu hapa kimekuwa kwao. Rejea kwa upande wa Young Africans, timu ina wastani mzuri wa kushinda matokeo ya mechi za ugenini. Msimu huu wamepoteza mechi mbili ugenini dhidi ya Ahli na dhidi ya CR Belouizdad. Lakini rejea msimu jana walikuwa wanafanya vizuri kwenye Confederation, kwenye mechi za away. Kwa hiyo ile winning mentality ya mechi za away inakufanya kutengeza court of confidence kuziendea hizo mechi za away. Kwa hiyo zitakuwa mechi ngumu zaidi hizo ukilinganisha na hizi ambazo watacheza nyumbani, lakini nafasi ya kuvuka pia timu zote mbili ipo, ila huyu ambaye kasema hivyo anakuja kwenye upande wa makaratasi. Upande wa makaratasi, yes, Ahli na Mamelodi ndo zenye nafasi ya kwenda hatua inayofuata, lakini kwenye football lazima tuheshimu mpira, kwa sababu hakuna maajabu ambayo hatujawahi kuyaona kwenye football. Lazima tuheshimu mpira. Timu zote mbili zina nafasi ya kwenda kwa hizo points ambazo nimezungumza hapa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimejaribu kumuonesha pande zote mbili mazingira yalivyo, lakini overall wale wapinzani ni favorite. Yes, lakini ikiwa favorite haimaanishi kwamba huwezi kutolewa, sio maana yake. Simba na Young Africans wana nafasi ya kwenda, yeye asirahisishe moja kwa moja kwamba watatolewa. Inawezekana kutolewa kwa hizo sababu ambazo nimezungumza, na inawezekana pia kwenda kwa sababu ambazo nimezungumza pia. Kwa hiyo nafikiri tuwaombee zaidi. Sasa ni room ya maombi leo. Tuwaombee zaidi waende hatua inayofuata.
Hapo kwenye room ya maombi, kitu pekee ambacho wanayanga wanakiomba sasa hivi ni kutokana na wasiwasi waliokuwepo nao kwa wachezaji wao wanaohusishwa kuwa na matatizo. Tumeambiwa Yao Yao ana 50%, Khalid Aucho ana 80%. Bado haijawekwa wazi kama wachezaji wote watakuwa fiti. Tupe moja ya sababu ambazo zinaweza kuwaathiri Young Africans ikitokea wamewakosa wachezaji na faida inaweza kuwasaidia Yanga ikitokea hao wachezaji watakuwepo katika siku ya mechi.
So obvious. Kwanza naamini pengine mchezaji ambaye anaweza kukosekana hapo labda ni Kouassi Attohoula, na yeye sifikirii sana kama atakosekana. Unajua kwa nature ya mechi na unaambiwa mchezaji ni 50 kwa 50, huyo yumo. Umeelewa eh? So mechi ni kubwa, inahitaji quality zako zote uwe nazo uwanjani. Na Kouassi Attohoula no doubt upande wake ni fullback bora kabisa. Upande wake anacheza pia na Kibwana Shomari ambaye na yeye ndio ameanza kurecover from the injury, sio? Kwa hiyo unaona upande wao wa kulia una changamoto. Kwa hiyo wanaweza wakaopt kumchezesha Kouassi Attohoula. Lakini hizi position nyingine bado naamini Khalid atakuwepo. Tumemuona wote anafanya mazoezi. Naamini Pacome atakuwepo. Amethibitisha Ally Kamwe na wengine ambao walizungumzwa kuwa na injuries, sababu almost wote wana recover, wanarudi.
Kwa hiyo faida kama wote watakuwepo, maana yake itakuwa Young Africans ambayo imekamilika. Umeelewa? Young Africans ambayo imekamilika, maana yake hakutakuwa na excuse. Kocha inampa nafasi ya kuanza na kikosi chake cha kwanza, kikosi ambacho kimekuwa kikimpa matokeo mazuri katika mechi zote, mechi ngumu na mechi rahisi, amekuwa akipata matokeo mazuri katika kwa asilimia kubwa. Lakini kama atakuwa na wachezaji baadhi anaweza kuwakosa kwenye kikosi cha kwanza, na uzungumzia ile kikosi cha kwanza, kama atakuwa na wakosa, basi itakuwa pigo kwake yeye kama Young Africans. Lakini hiyo pia inakwenda hata upande wa pili. Upande wa pili, upande wa Mamelodi, nao wana ripoti ya baadhi ya wachezaji wao ambao wana injuries, pengine huenda wasicheze katika hizo mechi. Kuna wachezaji ndio wana recover sasa hivi, wanaanza kufanya mazoezi, huenda wasiwepo katika kikosi, na yenyewe pia itakuwa advantage kwa upande wa Young Africans. Kwa hiyo ni kama wapinzani wawili ambao wana mazingira yanayofanana kwa namna moja au nyingine, lakini overall naona Yanga wakiwa na wachezaji wao wote, kikosi cha kwanza cha Young Africans natazamia kitakuwepo for the particular day.
Hayo ni kwa upande wa Simba pamoja na Young Africans ambao wanaenda kutuwakilisha wiki hii katika michezo yao ya kwanza ya robo finali. Turudi sasa kwa Ghalib Mzinga, inakutumia muda gani ku search details za mchezaji mmoja mmoja? Maana umekuwa ukifanya hivyo katika kila mechi, unaitangaza, kutupa historia, kutupa kumbukumbu ya alipotoka, anachokifanya na pengine hata kwa nini anacheza hata mpira wenyewe. Tupe short story kuhusiana na Ghalib Mzinga. Details zinakutumia muda gani? Kwa mfano tuna mechi na Mamelodi, tuna mechi na Al Ahly. Sasa hivi tayari una details za timu zote mbili. Huwa inakutumia muda gani kuwatafuta na kupata details za wachezaji?
Kwanza mi napenda mpira. Mpira ni passion kubwa, hususan hii African football naipenda sana. Hapa sasa hivi hata ukiniuliza kuhusu Petro de Luanda, si hawaji kucheza hapa. Ukiniuliza mimi nitakwambia Petro de Luanda pale kuna moja, kuna mbili, timu inaendeshwa hivi, president ni huyu, wachezaji hatari ni hawa, ni hivi ni hivi, kwa sababu ni maisha yangu. Nafuatilia sana football ya Afrika. Kwa hiyo inapokuja suala la kujua timu inakuwa ni swala rahisi kwangu. Inapofikia hatua ya timu zimeenda group stage, zile timu zote mimi naanza kuishi nazo kuanzia hapo. Ziko group stage zote naanza kuzifuatilia kadri wiki zinavyozidi kwenda, naendelea kuwa nazifuatilia. Kwa hiyo inapotokea Simba kapangiwa na Ahli, tayari mimi Ahli nishakaa nao muda mrefu na nawafuatilia. Na wao wengine alikadhalika. Kwa hiyo inakuwa ni kazi nyepesi kwangu kujikumbushia tu baadhi ya vitu ambavyo sometimes inawezekana ukawa umesahau. Ahli hata uniamshe usingizini, kikosi cha kwanza nitakupangia chote cha kwanza cha Ahli, nitakupa na wachezaji kwamba huyu mazingira yake yako hivi, huyu mazingira yake yako hivi, kwa sababu niliinvest muda mrefu kwenye hilo. Kwa hiyo ukienda kwa upande wa Mamelodi alikadhalika, nitakwambia kwamba kikosi cha kwanza cha Mamelodi ni hiki, hapa kuna huyu, hapa kuna huyu, huyu katokea wapi, mazingira yake yako vipi. Of course huwezi kujua wachezaji wote kwa kiwango kile kile kadri, tofauti na wanavyopewa mechi. Ukipewa mechi, mchezaji namjua Rami Rabia, namjua ana mataji matano ya Champions League kwenye kikosi cha Ahli, lakini ukinipa mechi nitaenda kumwangalia tena, naenda kujithibitishia kweli ninachokumbuka ni sahihi. Rami Rabia kacheza wapi? Kweli aliondoka Misri, alienda kucheza wapi? Ali Maaloul Sfaxien katoka Tunisia, alikuwa mfungaji bora 2015 16, anafunga si magoli mangapi? Ilikuwaje? Nani ilikuwaje? Kwa hiyo vitu vyote hivyo inabidi viwepo automatic. Lakini inapokuja timu labda ni ngeni kabisa kwenye macho yangu, ndo nakuwa napata wakati mgumu kidogo, natumia muda mrefu kuinvest, lakini waamini napopewa mechi kujiandaa. Lakini kwa hizi Mamelodi, kwa Ahli, nimejirahisishia kazi mwenyewe kwa kuzifuatilia kwa muda mrefu.
Pengine kwa kumalizia upande wa Ghalib, tuambie labda Watanzania na watazamaji wa Manara TV hawafahamu malengo yako tayari umeshayatimiza au kuna level ambayo tunajua ama tunatamani kumuona Ghalib na Ghalib mwenyewe anatamani kuifikia bado hajifikia.
Bwana, mimi malengo yangu makubwa, to have more money. Ushaona? Niwe na pesa nyingi na yes, okoto la kutosha.
Maokoto.
Pesa inakuja vipi? Pesa inakuja kwa kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo ukiwa na target nipate hela nyingi, fanya kazi nzuri, hela nyingi itakuja. Kwa hiyo hilo ndo lengo langu kubwa, siku moja na mimi niwe kama Ghalib.
Ghalibu mweupe.
Umeelewa? Ghalib yule mwamba. Yes. Na hata mimi mweupe pia.
Kilo finest.
Lakini yes, kama Ghalib GSM, Kama Mohamed Dewji, kama mzee Said Salim Bakhresa. Natamani kufikia katika hizo level na inawezekana kuanzia katika hizi stage.
Mkenge amenigusia kwamba sasa hivi kwamba hela huna, hawakuiti Ghalib, wanakuita Mzinga. Ukishajipata hayo mahela unayotafuta ndo lile Ghalib litawekwa mbele pale.
Usimsikilize sana Mkenge, usimsikilize sana, atakupoteza. Lakini kwa ujumla natamani kuwa na hiyo. Lakini ukija upande wa pili, upande wa kazi, hakuna kitu na kitamani kama heshima.
Ndio.
Siku ambayo nitasema nimeacha kazi ya uandishi wa habari, nimeacha haya, kwa sababu utangazaji ndio tunaita ndio uandishi wa habari. Nimeacha kazi hii, nafanya kitu kingine, niwe na heshima yangu. Umenielewa? Hiyo nakutolea tu mfano leo. Charles Hilary Nkwanga, sio? Ni mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Zanzibar, lakini anafanya kazi ya tasnia kwa maana ya habari, ya kuhabarisha, ila ametoka katika vyombo vya habari kuwa kama mwanahabari ambaye anafanya kazi kwenye mainstream. Anafanya kazi sasa hivi kwenye taasisi kubwa, sio, ambayo ni Ikulu. Kwangu mimi natamani kufikia mazingira yale kwamba business ya uandishi imeisha, niko zangu kwenye sehemu nyingine, shughuli zangu, nisionekane kuwa kuna wale kwamba huyu mwandishi kastaafu au kaacha kazi hii, lakini miongoni mwa waandishi wa ovyo kabisa. Umeelewa? Yaani watu wanakuchukulia kwamba wewe ulikuwa tu mtu wa ovyo. Mimi nataka watu umaliza kazi unaheshimika kwamba Mzinga kulikuwa kuna gwiji tunawasimulia huko wajukuu zetu huko mbele, kulikuwa kuna gwiji anaitwa Mzinga. Kwa hiyo heshima naitamani leo kesho, mambo mawili, money na heshima.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba na Yanga ambao wanatazamia michezo hii wiki hii kulindima katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Jambo la kwanza, tupo katika mwezi wa kiimani sana, mwezi wa kimaombi sana. Bahati nzuri sisi nchi yetu asilimia kubwa ni Waislamu na Wakristo, sio? Tupo katika mwezi wa toba, tupo katika mwezi ambao Mwenyezi Mungu anafungua maombi yale kwa wingi sana, anayapokea na kufanyia kazi. Kwa mantiki hiyo sasa, ndio muda ambao tunatakiwa kuomba usiku na mchana, timu zetu ziende hatua ya nusu fainali. Hiyo moja. Lakini ya pili, ili timu ziende nusu fainali, maombi peke yake hayatoshi. Waende uwanjani, ile Benjamin Mkapa ile ikatetemeke ile, watu waone, Afrika ione kwamba Tanzania yes ni house of football, ni powerhouse countries when it comes to football. Kwa hiyo hayo ndo maneno ambayo naweza nikawaambia, wajitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa, ikatapike, waone huko. Unajua CAF wenyewe, CAF baada ya kutoka hii quarter final draw iliyofanyika, wakaandika makala fupi tu, short article ya Simba na Yanga. Hakuna klabu nyingine yoyote iliyoandikiwa makala. Kwa nini Simba na Yanga? Kwa sababu tumefanya kitu cha utofauti sasa hivi. Majiji yako 7 Afrika ambayo wameingiza timu. Kila jiji limetoa timu moja isipokuwa Dar es Salaam peke yake imetoa timu mbili. Kwa hiyo wame recognize, wame appreciate kile ambacho tumekifanya sisi. Na Dar es Salaam ndio hii ambayo tumekanyaga mimi na wewe ujue.
Ni kweli.
Usijisahaulishe. Kwa hiyo Afrika nzima ni Dar es Salaam ya Abdul Mkenge. Hivi Mkenge kwa da?
Hamna mbwinde huko. Amekuja tu.
Nahisi mtu wa Kilwa. Abdul Mkenge. Yeye na wana Dar es Salaam wengine wana feel proud, na Watanzania kwa ujumla wana feel proud. Timu zinatangazika, soka letu linatangazika, tunazidi kuwa trusted. Watu waende kwa wingi uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ni kushukuru sana Ghalib Mzinga kwa haya machache ambayo tumeweza kuzungumza. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Manara TV, haujachelewa, tembelea zako YouTube channel ili uweze kufahamu ni nini hasa mwana Simba.